Unacholala nini? Ndio maana mimi ile nalinyimaga ile. Ukilipa linalala, usipolipa nalalamika.
Na Mama Karobo mpaka uongee hivi watu wasikie.
Ah, mpaka niongee nini na wewe? Sasa sikia nikwambie. Uchukue hela uende dukani kwa mangi ukanue unga. Ndani nimenjika ugali. Mimi nasikia uvivu kwenda. Si unanielewa?
Karobo alisema huyu mangi wa hapa karibu alifunga, alibaki kule karibu na sokoni.
Kwa hiyo kama mangi kafunga, na ndio maana nikakwambia uende huko dukani ni mbali kwa sababu mangi kafunga mimi naona uvivu kwenda.
Kule ni mbali mke wangu jamani. Mke wangu.
Ah, njoo chukua tena, njoo chukua baba. Yaani hadi kushuka chini hapa naona uvivu kukuletea hii hela. Njoo chukua dukani ukanunue unga. Na kama hutaki mimi niende, wewe utapika ugali ndani.
Bora tu nikanunue, nilishawahi kuunguaga.
Wewe hela hii huku. Hii hapa. Na ule wako uchelewe.
Kilo ngapi? Kilo moja eti.
Kanunue nusu na robo kilo moja hela ya kwako.
Mama Karobo bwana, wewe kununua.
Na ule wako uchelewe. Nakusubiri hapa mlangoni.
Who is this guy?
Boda boda.
Boda boda.
Unajua nini Swaiba? Yaani lile kipofu lina Mungu balaa. Ila hakuna shida yote. Lakini naenda kumtagi nyumbani, kule nyumbani kazi anayo. Gonga kwanza, na hasira hadi kuongea nashindwa yani fresh.
Zujat,
Habe, niko hapa.
mimi nikushukuru sana. Usingetokea wewe pale na imani ile pikipiki ingenibonda. Lakini imekuwa ni mazoea sasa. Kile linapotokea tatizo kubwa ambalo linaweza kuhatarisha maisha yangu, wewe unakuwa kama msaada. Hicho kitu kinanipa wasiwasi sana na kinanipa matumaini. Kinanipa wasiwasi tu kwa sababu matatizo ambayo angeyatatua Mama Karobo unayatatua wewe. Na kinanipa wasiwasi Mama Karobo endapo atakuona kwamba wewe unanisaidia mara kwa mara matatizo makubwa, anaweza akakudhuru. Natamani Mama Karobo angekuwa na moyo kama wako. Sijui kwa nini lina roho mbaya Mama Karobo. Unajua Mama Karobo ananitesa sana. Hanipatii upendo kama unanipatia wewe. E Mungu wangu we.
Usijali, huwezi kujua mipango ya Mungu. Ila nikwambie tu kitu kimoja. Unajua kwa jinsi ulivyo na ninavyoangalia hayo macho yako, una uwezekano sana wa kupona.
Naweza nikapona?
Ndiyo. Laiti kama ningekuwa mpenzi wako, ningekuwa kupeleka hospitali, afya yako ikawa vizuri tu na macho yako ukawa unaona. Na unavyoonekana hayo macho yako ni mazima kabisa. Sema tu hujapata mtu wa kukujali na wa kukuthamini. Ila usijali, mimi niko tayari kuwa mpenzi wako. Nakupenda sana.
Kupona?
Ndiyo.
Unajua hata dada anakaga kikao na marafiki zake wanasema naweza nikaona tena. Kama Mungu anasikia maombi basi niweze kuona tena. Laiti kama ningekuwa sina mtoto Karobo, mimi ningekukubalia kwa sababu unaonekana una roho nzuri. Na huo mpango wako wa kusema kwamba ungenipeleka hospitali, na imani Mungu angenisaidia. Lakini nikisema nakukubalia dada yangu, mwanangu hatokuwa, nitakuwa nimezimisha ndoto zote za mwanangu Karobo. Naomba unisamee dada yangu, asante kwa msaada wako. Mama Karobo amenituma nikanunue unga. Naomba miwani yangu.
Lakini naomba ufikirie swala langu nilokuambia.
Sawa. Asante dadangu. Mungu akubariki, naenda kununua unga.
Aya, naomba uwe makini.
Aya, asante.
Babu vipi, mbona unapigana fimbo?
Samahani, Samani, nipo naenda dukani kununua unga. Makarobo amenituma.
Ah, kumbe unga. Leta nikusaidie maana hapa njia haitoki hapa.
Unisaidie?
Usijali.
Ah, tashukuru sana maana ile duka la karibu na nyumbani lile limefungwa. Nikasema ngoja tuje ile la huku karibu na sokoni. Nisaidie kakaangu. Ubarikiwe kakaangu. Mungu akubariki sana. Nakusubiri hapa hapa.
Ah.
Watu wana moyo mzuri.
Mbona sasa anarudi bila unga? Ina maana yule mshenzi alivyomsaidia pale, na maana ile imedondoka hajaiona. Hem, ngoja nisubiri afike. Bakarobo,
Eh? Makarobo, eh?
unga uko wapi?
Sikiliza kwanza Makarobo nikwambie. Ujue kidogo nife. Kuna bodaboda nusu niue, katokea mdada kanipa msaada. Ndo nimepona. Alafu nimezulumiwa ile 5,000. Nusu.
Baba Karobo, sitaki uniambie chochote. Nimekaa hapa nusu saa mzima na kusubiria wewe. Maji mpaka jikoni yamekauka. Alafu unarudi bila unga, una maana gani? Baba Karobo, usinitanie. Unga uko wapi?
Mke wangu ungenisikiliza hata kidogo. Ni kwamba mimi nimeenda kabla sijavuka barabara, pikipiki kidogo iniue. Basi akatokea mdada fulani akanisaidia. Baada ya kunisaidia mimi nimeenda dukani.
Baba Karobo, sitaki kujua msaada wako, sitaki kujua habari ya pikipiki. Ninachotaka kujua habari ya hela yangu Baba Karobo. Baba Karobo, hela nimeipatia shida hiyo mpaka nimekuja kupaoka nwe unga. Hivi unajua hela natafutaje mimi? Wewe kipofu uoni, mimi ndio nahangaika kutafuta pesa. Alafu hela yangu unakuja kuitupa kindeze. Baba Karobo, kama umeficha mfukoni, naomba uitoe hela yangu Baba Karobo.
Mke wangu, mbona unafoka sana mke wangu? Kuwa muelewa basi mimi.
Sio unapokasana ninachotaka mimi. Tena sitaki masiara Baba Karobo. Wewe unijui.
Karobo, nikuwa muelewa, nimepoteza kweli.
Mama, umepoteza nini?
Yani nimepoteza.
Sikiliza nini, nataka hela yangu. Nataka hela yangu. Hivi unajua hela mimi nahangaika kiasi gani mpaka nimepata hiyo hela?
Nimepoteza.
Unajua napambanaje?
Sikiliza mke wangu.
Nimekupa hela ukanunua unga sio ukapoteza.
Nielewe.
Mama, kwa nini hujaacha roho yako ya kishetani? Sasa umemgongesha baba pale, umemdondosha baba chini. Angedondokea kwenye kichwa pale, ungempeleka hospitali wewe? Na unajua kabisa duniani ni mzazi ni mmoja tu. Akifa huyu nitapata wapi baba mwingine? Na unajua kabisa babangu nampenda. Si unajua babangu nampenda wa pekee. Najuta kuzaliwa na mama kama wewe. Shetani kabisa wewe, sikupendi hata kidogo.
We, Karobo.
Abe baba.
Unafika mbali huko mwanangu. Njoo, njoo, huyu ni mama yako ba. Njoo mwanangu, njoo. Unasikia mwanangu? Usiseme umpendi kwa sababu bila yeye usingekuja duniani. Ni yeye tu karoho kake tu ni kama ka shetani. Ndipo siku atabadilika. Huyu ni mama yako.
Mume wangu Baba Karobo, nisamee bure mume wangu. Yaani ni bahati mbaya mimi nilikuta tu nakusukuma mume wangu. Umesikia Karobo? Hata sijakusudia. Si unajua jinsi gani nampenda babako mwanangu eh?
Na wewe mwenyewe umezidi. Nishakwambia mtoto akiwepo hutaki kuwa na hasira kiasi hicho. Hutaki kujicontrol. Ni bora unitese mimi mwanangu akiwa hayupo.
Basi amna mume wangu, sikia nikwambie.
Mama
Yaani mimi mwenyewe nikikaga tu saa nyingine nakupenda kule. Alafu unajua wote ni wivu mume wangu, sababu umechelewa kurudi, nikajua tayari ushapitia vinyangala huko.
Basi bana. Sasa mama, nenda kabadilishe nguo za shule. Sasa mke wangu tunafanyaje na hela ndio nishapoteza hivi.
Na mtoto ana njaa ametoka shule hivyo, bora mimi nisile lakini mtoto ale.
Hamna shida mume wangu. Kikubwa dua na kunywa maji tulale. Sawa?
Bora nimpeleke kwa shangazi yake tu. Mimi bora nishinde bila kula ila mwanangu ale.
Kwa dada kufanyaje tena mume wangu, lakini tuingie zetu ndani.
Ndani kufanyaje wewe utafanya hiyo kazi bila kula?
Ukinyimwa useme umenyimwa.
Mimi ninavyokupenda wewe, hata akitokea mtu yoyote kutoka mbinguni, mimi ile mbingu nakupa wewe, naongea naye vizuri. Unasikia? Kwa hiyo mimi nakuwa si eh?
Mume wangu Kundule. Nini hicho chokifanya? Hebu angalia.
Najua mke wangu kumba haya mambo haya mimi
Yaani tunapita barabarani huko kote kumbe ushajikojolea mume wangu. Wewe utakuwa ujanywa dawa wewe. Hivi wewe umekunywa dawa leo?
hapana mke wangu kumba, sijanywa dawa. Unajua madawa machungu sana mke wangu. Sometimes unanikorogea hata sukari unanipa na kunywa basi.
Sasa mume wangu, unataka dawa tamu wewe mtoto?
Watoto wadogo wenyewe wanapiga nani hivi vya kwenye chupa vile vinakuwa paracetamol zinakuwa tamu. Sasa kwa nini nani?
Dawa chungu ndo dawa. Au unataka wewe uvae pempasi na mimi nivae pempasi? Ah, twende huko kwenye dawa. Twende.
Shoga yangu, mbona siku hizi sikuonioni kwenye vikao? Yaani naona upo kimya, kwenye vikao hautokei, ukipigiwa simu muda mwingine hupokei. Na matatizo gani shoga yangu?
Yaani shoga yangu, kama unavyojua maisha yalivyo, hayataki hata ubweteke. Kwa hiyo hizi harakati ndogo ndogo za kutafuta maokoto bibi, si upo? Maokoto. Yaani ndio ananifanya kabisa mimi niwe nimevurugwa, yani hapa kazi ni nyingi, kwa hiyo muda wa kuja huko kwa kweli nakosa. Lakini msijali. Mimi niko pamoja na nyie. Msione tu niko kimya, lakini kuna mambo nafuatilia sana.
Alafu shoga yangu, mimi nahisi kuna mtu anatusaliti kwenye kikosi chetu.
Anatusaliti? Kwa nini unasema hivyo?
Yaani kwa sababu kadri tunavyopanga mipango yetu, naona kama inazidi kurudi nyuma. Mimi nahisi kuna mtu wa taarifa tu. Kwa sababu mipango tunayoipanga baadaye sogee ndo ina drop.
Yaani kwa hiyo wewe kuna kitu umegundua chochote au kuna mtu ambaye mmemgundua labda?
Kusema ukweli shoga yangu sijamfahamu. Kwani unahisi ni nani?
Kwa kweli mimi mbona naona wote tuko sawa. Hakuna yoyote pale ambaye anaweza kufanya vitu kama hivyo kwa kweli. Kwa jinsi tunavyompenda Kibanio. Kweli mtu akaanza hapana ndugu yangu.
Lakini shoga yangu, mimi nahisi atakuwa mtu wa karibu sana na ule Makarobo.
Wewe naye udugu wangu usikiza nikwambie. Sio vizuri kuhisisi mambo bila kuwa na uhakika wote. Ni bora sisi wenyewe tufanye utafiti wetu ili tujue ni nani kuliko kuhisisi watu. Sio vizuri, sio tabia nzuri kabisa. Yaani acha kabisa kumsingizia mtu usiyemjua especially.
Lakini shoga yangu, mwisho baya ni aibu. Ngoja tuone itakavyokuwa.
Sawa, shogangu mimi hapa nilikuwa nataka kuenda kusuka, lakini kwa sababu umekuja, naomba tu nisuke mwenyewe. Sina nywele zangu zilivyo rafu rafu eh.
Hata mwenyewe baadaye nataka niende pale kwa mama Bonde, si unaona mwenyewe sijasuka.
Basi nitangulia kunisuka mie bwana.
Njoo.
Wifi, kwanza samahani kwa kukuita. Pili, wifi, mimi na imani wewe mtu mzima na mimi mtu mzima. Na imani wewe wifi ni muelewa. Kwanza naomba unisamee kwa ile ambalo naenda kuliongea kwa sasa hivi. Naomba unisamee sana. Yaani sina maana kama nitakuwa nimekukosea au sijakosea. Ila wifi yangu naomba unisamee sana.
Kivipi wifi, mbona sikuelewi? Na nikusamee kwa lipi?
Wifi, Kwa hapa unaponiona, unajua jinsi gani wifi mimi ninavyompenda mume wangu ambaye ni kaka yako, na unajua jinsi gani ninavyompambania mimi huyo mume wangu kwenye shida, kwenye raha, nahangaika naye sana. Inafikia mpaka hatua mimi naenda kupambana wifi yangu, nahangaika, napika pilau ili mume wangu wale. Na unajua jinsi gani ninavyompambania mwanangu Karobo aende shule, nahangaika kwa ajili yao. Lakini kwa hichi kilichotokea wifi, yani nanivunja nguvu wifi yangu, yani nakosa hata amani. Yani siwezi amini kama wewe wifi kweli unaweza ukadiriki kushirikiana pamoja na kakako kuwatuma majambazi waje wanikabe mimi kweli wifi yangu jamani. Eti kweli rafiki yake wifi kweli haya mambo anonifanyia mimi. Namna
Majambazi?
Ndiyo majambazi wifi. Wanadiki wanakuja kunikaba mimi. Wamenipiga kweli kweli. Narudi nyumbani naumwa. Afu wanaanza kuniuliza, naomba tuambie ukweli, wewe ndio usababisha mume wako kuwa kipofu. Mimi wifi nimfanye mume wangu kipofu? Unajua jinsi gani wifi nampenda mimi mume wangu. Unajua jinsi gani nahangaika mimi natafuta ili mume wangu wale. Afu leo nije nimfanye upofu kweli wifi? Inafikia hatua unanifanyia kitu kama hicho.
Wifi mimi? Mimi ni watume majambazi kwako? Jamani, mimi sijui chochote wifi yangu kuhusu hizo habari. Ndio kwanza nazisikia hapa. Siwezi kufanya hivyo wifi yangu.
Sasa dada. Mama Karobo, mimi kwa kweli sikujua kwamba unataka uzungumze maneno haya. Kwani ni kweli dada mlituma majambazi wakamkamata Mama Karobo?
Hapana kaka, na mimi sijui chochote kuhusu hilo jambo. Ndio kwanza nasikia hapa.
Mume wangu kweli wametuma majambazi, wamekuja kunikamata na kitika kunipiga kwao na kunioji, walikuwa wanakuzungumzia wewe. Sasa kama sio wifi ni nani? Au ni wewe mume wangu unaanza kunizunguka mkeo? Au mnanitakia nini mimi jamani?
Sikiliza Makarobo, mimi tena nikugeuke mke wangu kwa lipi? Na kati wewe ni msaada mkubwa hapa, unatupikia chakula, sio umeshaniua mke wangu. Mimi na imani anayoyazungumza hapa mke wangu. Dada, mimi na imani anayozungumza mke wangu hapa anazungumza yanayotoka moyoni.
Kaka.
Sina imani kama haya maneno amejitungia mwenyewe, na anayoongea ni dhahiri yanatoka ndani ya moyo wake. Sisi ni ndugu dada. Baada ya mimi kuishi na huyu mama Karobo, tayari ukajua ameingia katika familia na upendo ulikuwepo tu. Basi mimi naomba upendo uliokuwepo kuanzia mwanzo na sasa hivi uendelee kuwepo. Unaona mwanangu Karobo hajakuwa. Sasa kama tutakuwa tunalumbana lumbana hivi, mwanangu atakuwa katika misingi gani? Dada, kwa sababu ameomba samahani, aliyoyazungumza ni amekisia tu kwenye akili yake, hana uhakika kama ni kweli wewe uliwatuma au majambazi.
Mbe kaka.
Naomba umsamehe kwa moyo wote.
Mimi sina tatizo kakaangu, hamna shida.
Mke wangu mama Karobo, msamehe dadangu kama kakosea.
Mimi nashukuru tumesameheana wifi yangu. Ila nachoomba, naomba tupendane.
Nasira, nadhani umeyasikia yote haya. Tusameane, tuishi kwa upendo. Kama kunatokea matatizo tusaidiane kama familia. Naombeni yawe hivyo. Sawa dada?
Hamna shida.
Mke wangu, basi yameisha eh?
Mimi na imani mpaka sasa hivi utakuwa uko pamoja na mimi wifi yangu, na tutashirikiana kwa hili. Na nimeandaa mpango, nimemtafuta mchungaji aje kumwombea mume wangu, labda Mungu atamsaidia.
We. Aniombee nione.
Jambo la heri.
Jamani, e Mungu, sikia kilio cha mke wangu. Na hiyo hivyo. Dada, umeona upendo?
Jambo la heri.
Mpaka anatafuta wachungaji, ana upendo. Tusameane tu bure, tuishi kwa upendo, sawa? Nashukuru.
Kwa hiyo kaka, kama nilivyokuambia, yule dada mimi waga nampenda sana. Nimeshamfuatilia kwa muda mrefu sana sana, sio kidogo. Lakini unakuta kila nikimfuata ananitolea nje. Na ile siku aliniambia kwamba Mke wako, yani shemeji yangu mimi, wanafahamiana naye. Kwa hiyo nitashukuru kama utafanya kunisaidia ili nimpate yule mwanamke. Kwani wewe hutaki kuwa na shemeji kama yule?
Okay, nimekuelewa. Lakini rafiki yangu kuna kitu kinanichanganya. Ule mdada mpaka anakusumbua namna hiyo, inaonekana wewe hujawahi kumnaniliu. Na kama ulishawahi kumnaniliu, labda wewe ni gunia la pamba mzee. Kanyagwa tu. Haufanyi chochote mzee. Wadada kama wale huwaga hawasumbui, hata kama amekusumbua vipi. Lakini kwa jinsi unavyoniambia wewe kwamba umeonyesha juhudi zote, asingepindua. Ila mimi nitafanya kitu kimoja, nitakusaidia. Nitakusaidia kitu kimoja. Nitamwambia mke wangu amwite yule mdada, tumlete hapa, tukuweke pamoja na yeye, tusawazisha ya mambo, na akikaa sawa, isipite siku mbili ujamuwa mzee kainua mikono.
Okay, basi sawa. Wewe fanya kweli, alafu kila kitu kitakaa sawa. Nakuamini na nakutegemea pia.
Mimi nimemaliza, ngoja niende zangu kwenye harakati zangu, ila shikilia hayo maneno.
Basi sawa, nimekuelewa ndugu yangu.
Aisha, ina shida.
Shoga yangu, ndo nini vile jana kuniacha peke yangu, akati tulikubaliana kabisa tunaenda kwa Bakarobo.
Shoga yangu, unajua tena simu za kazi, ukipigiwa tunabidi uwai.
Tuachane na hayo shoga yangu. Nikuhadisie jambo lilonikuta leo. Nimekutana na Bakarobo barabarani nikamsaidia. Baada ya kumsaidia, nikamweleza ukweli wote kwamba ninampenda.
Hapo ndo patamu sasa. Akajibuje?
Lakini aliniambia ana mke. Ila kwa ninavyomuona atanikubali tu.
Usikate tamaa shoga yangu, yaani wewe pambania hivyo hivyo, utampata tu.
Ndio hivyo. Ngoja niendelee kupambana, nitampata tu.
Hapo.
Mume wangu, nilipokutana na shoga yangu Kibanio, kaba likanitoka kabisa. Yaani ikabidi kabisa nimwambie kuhusu ile issue ya kakake na ule mke wake. Yaani ni kumficha. Yaani mtu akae anahangaika siku kutafuta ushahidi huku na huku wakati vitu vinaonekana kabisa dhahiri kama yule wifi yake ndo muuaji. Wifi yake ndo mshenzi wa washenzi. Ah, mwenzangu, mimi nimemwambia eh.
Wewe mwanamke, unajua madhara hicho ulichokifanya? Nilikwambia kabisa usimwambie mtu yote mpaka utapata ushahidi wa jambo hili. Leo umeenda umwambia Kibanio.
Mume wangu kea tu, naomba nisamehe.
Niache! Yaani umefanya kusudi alafu unakuja kuniomba msamaha, si ndio? Eh? Umeona wewe mjinga? Hii ndio dawa yako. Kwa sababu umenikosea sana mke wangu. Aya, pokea simu. Alafu weka loudspeaker.
Halo shoga yangu Nasra,
Halo.
naomba kesho tuonane asubuhi. Kuna jambo nataka nizungumze na wewe.
Ah, wapi?
Nitakupigia simu asubuhi, nitakwambia wapi tukutane mpenzi.
Aya, sawa. Nitajitahidi.
Haya, poa, bye.
Sawa.
Sasa nisikilize. Unatakiwa kesho ukienda kukutana naye wewe Kibanio, Unatakiwa umwambie vitu vyote ulivyomwambia sio vya ukweli. Na endapo usipofanya hivyo, basi utaitambua mimi ni nani. Pumbavu mkubwa.
Ehe, shoga yangu niambie.
Shogangu, nimekuita kwa ajili ya lile wazo la siku ile, tulizungumze kwa kina na tulifanyie kazi.
Shoga yangu, yale maneno yote niliyokuambia siku ile kuhusu kakaako mwenzangu hata sio ya kweli.
Unasemaje? Yaani unamaanisha nini kuzungumza hivyo?
Niliyatunga mwenzangu kichwani kwangu, nikaona ngoja kwanza nimchangamshe rafiki yangu akili yake. Aya, 1 2 3 4 5 ndio nikaanza kusimulia vile. Lakini hakuna hata moja lenye ukweli pale.
Nasra, una akili sawa sawa? Mimi niko serious katika jambo la kakaangu, umenielewa? Natafuta ukweli wa kuhusu kakaangu. Wewe unakuja unanipa habari nzito kama zile, alafu leo unakuja unaniambia kwamba eti ulikuwa hivi inaingia akilini.
Sasa na shoga yangu, hivi kweli mimi nitoke na huko nije nakwambia kitu uona kipokea afu kweli kabisa unalia machozi mwenyewe. Nilikuwa nakuangalia.
Nasra, yaani tumetaniana, naona sasa urafiki wetu unaenda kuwa kikomo. Naona urafiki wetu unaenda kuwa kikomo kwa sababu yule ni kaka yangu. Mimi ninachozungumza namaanisha kuhusu kaka yangu. Alafu wewe unakuja unaongeongea vitu visivyoeleweka. Mimi unachoniambia lazima niamini kwa sababu unahitaji msaada wa kaka yangu. Leo unakuja unaniambia uongo, na kuelewaje? Na kuelewaje?
Basi na shoga yangu, kwani ndio umekasirika?
Nisikilize. Yaani kwa hili nimekasirika, nimechukia na ikiwezekana nafanya mambo yako.
Shoga yangu sio hivyo bwana, shoga yangu ndio. Kwa hiyo unataka kuniambia hivyo tu ndio unataka kukasirika mpaka uvunje urafiki wetu au bana?
Fanya mambo yako.
Kibanio, usifike huko rafiki yangu.
Mimi nafurahi kakaangu kumuona vile. Nafurahi. Mimi natafuta msaada kwenye jambo ambalo la serious. Wewe unakuja unaniambia masiala.
Subiri kwanza, mimi tutaongea vizuri, eh?
Kwa hili sitaki kuongea na wewe, tulia nyumbani kwenu.
Shoga yangu Kibanio jamani.
Niache bwana.
Kibanio.
Nyamitako. Nyamipenzi. Wewe dada. Nyamipenzi. Ah, samahani bana. Nyamipenzi. Samahani. Dada, samahani. Kwa majina naitwa Kundule Mwalusegwa. Nimekuona toka kule na kukimbiza na kuita Nyamipenzi, Nyamipenzi, Nyamipenzi. Hausikii. Kiufupi mimi nakupenda.
Haya mapya. Umenipenda, umenitamani.
We ni mzuri sana. Una chunusi nzuri, alafu uhea. Umekaa vizuri, hizo nywele zako kama movie za Kihindi. Alafu usichokijua sasa, ukinikubalia mimi nani Mbagala ile na Kijichi yote inakuwa yako.
Yaani sijawahi kutongozwa na mtu akanidanganya kama hivi. Wa kwanza wewe.
We kama ukubali basi hata hii njia hii na kuachia bure.
Haya mwenzangu ya Alikiba ningekuonga Madina. He, we kaka, una fistula?
Samahani, ngoja nikabadilishe nguo nikukute hapo hapo sasa.
Sio bure. Huyu kaka ana fistula ya kiume. Kutongozwa huko leo nimetongozwa na chizi.
Kama kumuua baba Karobo imeshindikana, sasa hapa nishaona ngoma ishakuwa ngumu. Inabidi sasa nibadilike kuwa panya. Maana kaida ya panya anang'ata na kupuliza. Inabidi nijifanye ni mwema, kumbe rohoni ni mnafiki. Nitammaliza taratibu huko anajiona. Sasa hapa nimalize lile dili la mchungaji feki. Ajifanye anamuombea ili aamini kabisa mimi sio mbaya kwake. Ngoja sasa nimpigie huyo mchungaji feki.
Halo. Mambo vipi mshikaji wangu?
Safi, vipi?
Ah, fresh tu, mimi niko poa bwana. Sasa sikia basi. Ile dili nataka nikupange saa hizi. Enda kwa ufanyisho ya uhakika. Iko hivi. Nataka uje tuzungumze. Nataka nikupange kuhusu twende nyumbani. Tushafika nyumbani ujifanye mchungaji ili umuombee mume wangu. Yaani wote uwapotoshe waambie wewe ni mchungaji. Na nataka wakuamini kuwa wewe ni mchungaji, kumbe sio mchungaji.
Kwa hiyo hapo mimi nageuka kuwa mchungaji hapo, ni mwendo wa upako tu.
Basi fresh. Hamna tabu, mimi nakukubali.
Hilo limepita, wewe nizingatie tu.
Usihofu kuhusu mchongo wa pesa, mimi nitamaliza kila kitu.
Kama hivyo maokoto yapo fresh, haina noma, mimi nitakuja nitapita nayo.
Ah, basi hakuna tabu rafiki yangu, poa poa. Yaani ukishafika kule nyumbani, yeye mwendo Bwana Yesu asifiwe tu. Yaani Bwana Yesu asifiwe ikuze kweli kweli.
Yaani hapo ni Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya.
Nakukubali.
Baba yangu kipofu, Mungu Baba mponye baba. Baba yangu kipofu, mana mama muheshimu tena. Baba yangu kipofu, aja nione hata kidogo. Baba yangu mwanae nampenda, baba mponye. Nampenda, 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 ni baba yangu hata kama kipofu.